Moja ya assessment ambayo nimeifanya, na huu ni ujumbe wake maalum kwenye siku hii ya kuzaliwa ama mwezi huu wa kumbukizi yake ya kuzaliwa. Nimegundua kuwa Diamond anatumika sana kusaidia watu. Tunamtaja Diamond, inawezekana kuna wengine, lakini yeye kwa sababu tunaona vitu ambavyo anafanya. Mimi nimpongeze, hiyo nzuri. Lakini Diamond ametumika sana na anatumika sana kwenye hayo maeneo. Yaani sasa hivi kila mtu ambaye amepatwa na changamoto, amepatwa na shida, mtu wa kwanza kumfikiria ni Diamond. Maanake kila mtu aliyeumia, aliye na maisha magumu, anahitaji kufanya kitu, Diamond naomba unisaidie. Wanamuomba kwa sababu ni mtoaji, anatoa. Mimi nikajiuliza kwa nini Diamond asianzishe NGO ya kusaidia watu, taasisi maalum ya kutoa misaada kwa watu wasiojiweza, which is baadhi ya mataifa mengine wasanii wengine huwa wanafanya, kwa sababu atakuwa anasaidia, anatoa hela yake mfukoni mpaka lini? Diamond pesa zote anazosaidia watu zinatoka mfukoni mwake. Yule mama wa Mbeya ambaye amempa milioni 2.5 ametoa kwenye begi lake, tumeona. Okay, msaada sijui wa mama wa bajaji 2016 18 ile Tandale anatoa kwenye mfuko wake. Sijui Tarime anachangia mchango sijui wa shule anatoa kwenye mfuko wake. Diamond sijui anamsaidia Ibra anatoa kwenye mfuko wake. Diamond anatoa milioni 37 76 kumpa bakteria aende kutibiwa India, anatoa kwenye mfuko wake. Kila mtu anamwangalia Diamond, na sasa hivi imeonekana kama vile Diamond ndio jukumu lake kusaidia watu. Asiposaidia watu wanakuja juu, ah, wewe huyu si ulimsaidia, wewe si ulimtoa kimuziki, mbona wewe unaumwa akusaidii? Ila kuwaje jamani, msaada ni lazima. Yaani tayari imeonekana Diamond ana pesa za kusaidia nchi.